Tangu Jumapili kulikuwa na story ambayo ina trend sana mtandaoni kati ya Mwijaku na Khadija Kopa, ile kurushiana maneno na nini, na siku ya jana Zuchu akaja kusema atatumia pesa yote aliyonayo benki kuhakikisha heshima ya mama yake inatunzwa, na akasema atapambana kweli kweli na Mwijaku kwenye hilo ili sasa iwe fundisho kwa wengine. Leo hii Shilole Shishi yeye ameanzisha kampeni yake, na kampeni hii ni maalum kabisa kwa ajili ya kutetea unyanyasaji wa kukomesha unyanyasaji wa wanawake kwenye mitandao ya kijamii, na kampeni hii ameita Nasimama na Khadija Kopa, alafu anasema wanawake tukatae unyanyasaji wa mtandaoni. So yeah, amepost picha ya Malkia Khadija Kopa, alafu akaandika hivi: Mama Khadija Kopa ni mwanamuziki ambaye nimeanza kumsikia toka mdogo kwetu Igunga mpaka leo mimi ni msanii. Ni mama ambaye sisi wanamuziki wa kike tunamwangalia na kutamani uwezo alionao toka msichana mpaka leo mama na wajukuu. Kiukweli unapomkosea heshima huyu mama ni sawa na kutukosea heshima wanawake, na sio wanawake tu bali hata mila na tamaduni zetu zimetuasa kuheshimu wakubwa. Anasema sijapenda ulichokifanya ndugu yangu Mwijaku, naomba umuombe radhi Mama Khadija Kopa. Akamtagi Khadija Kopa. Nimeona comments za watu wengi sana. Moja kati ya watu walio comment ni Auntie Ezekiel, yeye ameandika kweli kabisa. Na wengine wengi sana wamecomment hapa wakiunga mkono kile ambacho amekiandika ndugu yetu Shilole Igunga Girl. Lakini pia namuona mtu anaitwa Ima Baisa, yeye anasema mbona Mwijaku hajakosea popote pale, alafu anacheka. Kila mtu na opinions zake. Wengine wanasema ni kweli. Mwingine anaitwa nani huyu anaye comment hapa, anaitwa Barbie Dylan, anasema kwa kweli, akiwa anaunga mkono kile ambacho amekiandika Shilole. All in all, Shilole ameandika kile ambacho anahisi kitaenda kufanya labda tofauti kwenye fikra za watu huko mtandaoni, lakini pia mitaani, right? Ndo hivyo anasema Mwijaku alichokifanya sio sawa na anasimama na Khadija Kopa. Wewe una lipi la kuzungumza au una lipi la kumwambia Shilole au Mwijaku au Mama Khadija Kopa au chochote unachotaka kusema kuhusiana na hili sakata? Just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Yeah, bye bye.